Sasa sikiliza, unaona hii dawa mnavyoifunga, mnavyofunga hivi, mnafunga kizazi chake.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Hata kuja kupata mtoto kwenye maisha yake hatopata mtoto tena.
Ndio mganga. Safi sana mganga.
Nimefunga. Nimefunga.
Ndio mganga.
Umeona?
Ndio.
Naweza ukaenda. Hela umeshaweka? Jaweka hela. Haya. Nanukia wali maharage. Inanukia. Nenda. Sawa. Eye ngoma yalire, ye ngoma yalire. Kaya hapa. Eye ngoma yalire, ye ngoma yalire, umuramba gwembire. Leo, leo ingia buku. Mali maharage.
Hapa kwa ajili ya kuleta amani, sijakuja hapa kuleta upanga.
Hivi mtu unajua anasaidiaje? Mimi sasa mtoto kipindi cha muda mrefu. Kumbe anaenda nifanyia mambo matunguli mambo.
Basi naomba utulie, naomba utulie. Punguza hasira.
Kaka, unaweza ukatulia kidogo.
Maana hata maandiko yanasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Basi unapotumia hasira, aisee.
Kwa samahani.
Basi naomba ukae.
Please mke wangu, samahani, nakuomba. Nimefanya haya yote sikujua mke wangu kuwa mimi kwenye tatizo. Please naomba.
Samehe basi na mimi.
Nimehangaika sana mke wangu, nimekutukana, nimekudhalilisha. Nimekutukana matusi yote ambayo yani nimekuvua kwa mke wangu, sikujua kama yote yanatokea, kama mwenye tatizo ni mimi. Please naomba unisamehe. Najua nimehangaika sana. Nimekutukana, umepigania ndoa yako mpaka unaona unaenda kwa mchungaji, mpaka kuleta hapa ni kwa sababu ya kuipigania ndoa yako. Ukutaka kuniacha, ila najua mkosefu ni mimi. Please mke wangu, naomba unisamehe kwa hili. Nipo chini ya miguu yako mke wangu, naomba unisamehe. Please.
Basi babangu. Basi naomba inuka. Inuka mume wangu, nikusamehe. Siwezi kukuachia mume wangu, nakupenda.
Najua mke wangu sikujua, yaani sikutakiwa kupata msamaha baada ya kutukana mambo mengi.
Sasa mimi kitu ambacho ninakiomba hapa ni kwamba tunataka tutengue. Sawa? Kwa sababu tusipotengua hiki kilichotengenezwa, kama kwenye maisha yenu hamwezi mkapata mtoto.
Hivi mke wangu, mchungaji, unanihakikishia mke wangu ukituombea mimi na mke wangu tutapata mtoto?
Ni kwamba kwa macho ya kibinadamu tatizo kubwa kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu ni tatizo kidogo sana kama punje ya mchanga. Kwa hiyo niseme kwamba hili tatizo kwa Mungu ni dogo sana.
Takushukuru sana mchungaji.
Ukiwa anakubali.
Kwa hiyo Mungu yeye hajawahi kushindwa, ila sema watu ndio wanamuona Mungu kama anashindwa. Japokuwa ulifanya tatizo likatengenezwa likawa kubwa, Mungu hilo tatizo anaweza akalisawazisha likawa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nakiomba ni kwamba mama, umemsamehe mume wako?
Nimemsamehe.
Umemsamehe? Kwa sababu hatuwezi mimi siwezi nikafanya maombi wakati nyinyi mioyoni mwenu bado mna vinyongo. Sawa.
Ndio mchungaji,
Kwa hiyo hapa tunaenda kuomba, tunakutengua hii nadhiri ambayo yule Bwana aliiweka kwamba kama utakaa upate mtoto, na iwe ni mwanzo na mwisho, na kuombea usije kurudia tena kwenda kwa wake za watu. Rizika na mke wako.
yaani nimekoma kwa hili, nimejifunza.
Kwa hiyo wengi hawariziki na wake zao, kwenye familia kuna migogoro, kuna matatizo, hawariziki na waume zao, au hawariziki na wake zao, kwa sababu wao wanaona kwamba walioko ndani hawana maana yoyote kuliko walioko nje. Haya, wewe ulifanya hili tatizo kabla hujaoa. Angalia umeoa, bado tatizo bado linakuandama. Ina maana hili kama mke wako asingekuwa na akili ya kung'amua kwamba ngoja mfuate mchungaji, hili tatizo lingebaki. Ila sasa tunaenda kulimaliza.
Tashukuru sana mchungaji.
Naomba mpige magoti. Baba, katika jina la Yesu, na wakabidhi mikononi mwako watoto wako hawa. Mtoto wako huyu alifanya makosa, akujua kwamba lile kosa alilolifanya litakuja kuigharimu mpaka na ndoa yake. Sababu mfalme, angalia, amejuta, wamepitia kwenye migogoro migumu. Kuanzia sasa Bwana Mungu, napiga pale ambapo amefungiwa kwamba hatakaa apate mtoto, ninakataa hizo nguvu za shetani zilizomfunga. Kuanzia sasa ninamfungua kwenye hicho kifungo. Kuanzia sasa ninakata hiyo ngome ambayo alipangwa na alifungwa, kila mpango ambao ulipangwa juu yake ndio mwovu, japokuwa alikosea, lakini sasa Mungu amekimbilia kurudi kwako, huo mpango na upiga Ulipo na utumia radi ukakatike katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana mchungaji. Nashukuru sana kwa hili.
Mama, jisikia amani. Limekwisha.
Kweli.
Kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Na nakuhakikishia mchungaji, ili tatizo likisha kweli, shukrani yangu nitakayokupa kwa moyo wangu, basi anayejua ni Mwenyezi Mungu.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Heri waaminio, wale waaminio kuliko watu ambao wanataka waamini kwa kuona. Basi naomba uamini ili baadaye uje uone, ushangae muujiza wa Mungu. Mimi ninaelekea kanisani na ninahakikishia kwamba hili limekwisha kwenye familia yenu.
Sawa? Asante baba.
Mtapata mtoto na mtazaa, kwa sababu kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Asante mchungaji.
Sasa mbarikiwe sana.
Na ubarikiwe pia.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya
Baba.
Barikiwe.
Haya, bye.
mchungaji, mimi hata siwatoi mchungaji.
Haya.
Haya mchungaji, haya mdogo wangu mkafike salama huko.
Bye.
Asante. Karibu tena.
Asante.
Haya ndugu yangu. Haina shida.
Asante sana Mwenyezi Mungu amsaidie.
Mume wangu.
Oh, naambia mke wangu. Wow. Upo?
Nipo. Karibu.
Asante. Za hapa nyumbani.
Safi, karibu.
Nimeenda kazini. Kama nakaa najifikiria fikiria. Yaani kila ninapozidi kufanya kazi zangu nafikiria mke wangu kipenzi. Upo? Kumbe upo.
Mimi nipo mume wangu, niende wapi?
Wow. Wow.
Karibu tena ukae. Kabla hujaenda chumbani wangu, kabla hujaenda ndani, usiongee neno. Naomba ukae hapa na zawadi yako.
Sawa, zawadi sikatai mke wangu.
Ila sitaki uende ndani bwana.
Mimi siendi ndani, lakini humu ndani naboeka mama. Sio tafute mfanyakazi.
Bwana, mimi mwenyewe naweza.
Ah, utakaa peke yako? Haina shida.
Peke yangu.
Niandalie basi, kuna kitu gani unataka kuniambia?
Hamna kitu. Weka chini hapo nikupe zawadi yako.
Kuna zawadi?
Ndio.
Wow. Ndio maana kupendaga mke wangu.
Ila kabla sijakupa zawadi yako, tuahidiane kabisa.
Kuna muda kwa
Kesho lazima uniletee surprise. Na surprise yenyewe nataka ice cream.
Wewe.
Tena nataka 5.
Tano, mimi nitakupa zaidi ya tano. Lakini zawadi yenyewe inalipa mama, ndio hivyo tuwacheza chezana vimchezo. Inalipa.
Ndio inalipa.
Usije kuniletea zawadi ukakuta unaletea vitu vya ajabu ajabu, sijui vimaji vya kunywa, sijui vinini. Nitaka zawadi kweli. Hata nikiona iwe zawadi kweli. Wewe, nitapendaga zawadi. Ilete hiyo, nimesubiri hapo. Unasemaje? Ilete hapa hapa stoki. Ilete zawadi.
Mume wangu bwana.
Pange pange.
Okay, kaka kuletee.
Wahi basi mama, nimekusubiri hapa hapa stoki.
Sawa baba.
Wewe umenikalisha hapa. Nakusubiria. Nilijua kwa ni maji. Sasa hivi.
Kunywa kwanza maji bwana.
Wewe umenitoa je? Mume wangu, nataka nikupe zawadi. Oh, nilikuwa najua ni vimaji kweli. Ndio hivi hivi unaniletea sasa vya nini?
Kunywa bwana kidogo.
Nataka ninywe.
Kunywa kidogo.
Wow. Tamu eh? Unasikia? Na baridi eh? Eh.
Okay.
Niletee zawadi.
Fumba macho.
Nifumbe. Oh, mke wangu una mambo.
Fumba macho. Nataka nikupe surprise yako bwana, fumba macho, mimi nitanuna.
Usinune basi. Kwa nini unune? Eh. Ah, nuna. Ah, wow, mke wangu usinune, ukinuna, mimi ukinuna unaniumiza moyo wangu bwana. Nifumbe.
Okay, basi fumba macho. Wewe huoni kweli?
Naona wapi? Naona giza. Bwana unipiga bwana. Usinipiga bwana wewe. Ah.
Mume wangu una vituko jamani. Okay, nyosha mikono.
Nyoshe.
Usiniangalie lakini bwana, ni surprise.
Sije ukakuta ushaniwekea nyoka hapa wewe. Naiogopaga.
Okay, basi.
Nini? Niweka.
Surprise.
Surprise eh? Wow. Nachokiona ni kweli au naota mke wangu? Eh? Ni kweli?
Shemeji yako huyo.
Ah, naona masiara bana.
Ndio hivyo mara na mimba.
Eh, sasa kama mimi sasa kama ni shemeji yangu, mimi ni mume wake, unahitaji kama kinisaidie nini na wewe? Ah ah,
Ndiyo alienda hospitali, ndio hii nanili kadi yake ulimwandikia.
sasa kama ameenda hospitali mimi nataka nifanyeje? Niende hospitali niende si unajua tena afu wewe.
Una ulivyoshapaniki mume wangu. Ni mimi bwana.
Naam.
Kweli.
Acha masiara.
Real na mimba.
Wewe wacha masiara.
Ya Mungu tena mume wangu na ujauzito.
Kweli? Kweli mke wangu?
Ndio.
Wow. Umeenda kwa lini?
Nimeenda leo mume wangu tena mimi.
Wacha we. Mimba hiyo?
We hiyo.
Unajua mke wangu tumehangaika muda mrefu. Tumepitia majaribu mengi. Hatujapata hata mtoto, leo na mimba.
Ndio mume wangu.
Sasa katika surprise zote ambazo ushawahi kunifanyia, leo ndio surprise. Babu kubwa. Mimba. Mimba mke wangu.
Ndio baba.
Mimba mke wangu. Sijui hivi sijui wow. Sijui niende ninunue ng'ombe, nichinje, tule maini, tule kila kitu, enjoy maisha. Ah, mke wangu. Unajua hii kitu cha ajabu. Sasa mke wangu subiri hapo hapo. Ngoja subiri hapo hapo.
Nini tena?
Subiri. Eh, baba. Baba, surprise! Surprise! Eh, mke wangu kabeba mimba, kabeba mimba mke wangu. Kabeba mimba.
Bwana.
Sasa mke wangu, unajua nini baba? Kitu cha kufanya, nenda utafutie yule jamaa niletee ng'ombe hapa nyumbani, nataka nichinje nile maini na mke wangu leo. Ah, matunda. Wewe. Sasa ngoja mke wangu yuko wapi?
Hapo.
Hii ni siku ya furaha mke wangu, tunatakiwa kuenjoy. Au sio? Ai, wewe. Leo siku ya furaha leo. Leo siku ya furaha leo.